Serikali ya Uganda imesema ina misaada ya kutosha ya kueneza kwa watu zaidi ya 1,000 walionusurika na mafuriko makali yaliyosababisha vifo vya watu kadhaa. Idadi kamili haijajulikana, ila juhudi za kutafuta miili waliofariki zinaendelea. Kassim Kayira amefika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni siku tatu sasa tangu mafuriko yaliyofuatiwa na miporomoko ya ardhi kuleta maafa eneo la Bukalasi, wilaya ya Bududa, mashariki mwa Uganda. Mvua kali ilimaliza masaa 4 na kuteremsha mawe makubwa yaliyoziba mto Tsume, hivyo maji kuingia kijiji cha Bukalasi bila ilani yoyote. Walionusurika wameanza kuokota vipande vya maisha yao.
Nalia kama bunduki, bomu, imelia kama bomu. Du! Basi mvua nawacha, maji nawacha kutoboka. Ndio tunaona miti na kucha, kila kitu, takataka yote imefunga daraja. Funga daraja, maji yanafuka hapa ng'ambo. Basi nakuta mimi naona miti nafanya namna hiyo, basi mimi naficha ndani hapa. Blanketi hakuna, kilo kitu, sufuria yote nakwenda, sahani nakwenda. Sasa mimi iko hoi.
Idadi kamili ya watu waliofariki haijajulikana, lakini kufikia Jumamosi miili 42 ilikuwa imetolewa mtoni na kwenye matope na mabaki ya kilichokuwa nyumba. Wakati wa jamii kuomboleza, serikali imetoa mchango wa shilingi nusu milioni kwa kila mtu aliyepoteza maisha kusaidia na mazishi.
Walipokuwa wakifanya business yao, sasa walikuwa wanaendelea, hawakujua nini inaweza kutokea. Na ilitokea ghafla tu, maji ilitoka, haikuwa ni mvua, na maji ilitokea tu ghafla, hawakuweza kutoroka.
Mwenyewe alikuwa anakusaidia sisi, ndiye anakuwa baba, anakuwa mama. Hata kila kitu ilikuwa inatokea ni yeye ndio anakusaidia na anakuacha vile tuko mbaya sana kabisa.
Majeruhi 15 wamelazwa kituo cha afya cha Bukalasi. Nyumba 144 ndizo zimebebwa katika vijiji 11. Watu karibu 900 wameachishwa makwao. Serikali inasema lori za misaada zinangojea kupata njia ili kuwafikia waathirika, hii ikiwa ni pamoja na juhudi nyingine za uokozi.
Hii hali of course ni ya huzunika, ni ya huzuni kwa sababu watu wamekufa. Na nafikiri serikali inajitahidi chochote kile kitakachoweza kuona kwamba watu wanasaidiwa.
Mafuriko haya yanayofuatiwa na mporomoko wa ardhi ni ya 67 kutokea kati ya mwezi Mei na Oktoba mwaka huu. Ya mwisho kutokea maeneo ya Namisindwa, Manafwa, Sironko, Bududa na Bulambuli yaliweza kudhibitiwa na serikali kiasi kwamba hakukuwa na vifo vyovyote, na hivyo taarifa zake hazikutangazwa na vyombo vya habari. Serikali imekuwa inahamasisha watu kuhama maeneo haya ya milimani tangu miporomoko ya ardhi kuanza kuua watu mwaka 2010, ila ushirikiano umekuwa mdogo, wengi wakishukia nia ya serikali kuwahamisha.
Mi hawezi toka hapa. Sauri siko na mali mingi hapa mwenye hapana, hata ukienda Kiryandongo hakuna mali mwenye iko hapa.
Mali gani hiyo?
Hapa siko na mwanyi yetu, Kahawa, matoke na vitu zingine.
Kahawa. Kutokana na misimamo kama hii na unyeti unaotiliwa ardhi nchini Uganda, huenda hatujaona mwisho wa majanga kama haya maeneo haya. Kassim Kayira, Azam News, nikiwa hapa Bududa, Uganda.